Na mimi nitoe ufafanuzi kwa mwananchi ambaye ametoa kero yake kwamba mtoto anapopata mimba yeye mzazi ndiye anayekamatwa. Kwa nini anakamatwa mzazi wakati mtoto ndiye aliyepata mimba? Sasa hii inategemea na mazingira kwamba wewe mzazi unahusika vipi katika upatikanaji wa hiyo mimba ya mtoto, kwa maana ya wewe kuonekana ni muhusika. Unakamatwa ama unatakiwa wewe ushtakiwe au vyovyote vile kama ambavyo unaona kwamba kwa nini wewe unahusika, ni kwa sababu wazazi wengi na walezi wana tabia ya kuwalinda wale watuhumiwa ambao wamempa mtoto wa kike mimba. Hawataki kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, hawataki kutoa ushirikiano kwa serikali yetu kuanzia ngazi ya kijiji, kata, tarafa mpaka wilaya, ili tumtambue huyo ambaye amempa mimba mwanafunzi ama amembaka, ili sheria ichukue mkondo wake. Wazazi wengi hawataki kutoa ushirikiano. Wanachokifanya wao ni kufanya mashauri, kufanya mazungumzo, kumalizana kimya kimya. Ina maana wewe kama mzazi ama mlezi unamficha huyo mhalifu, ama hutaki kutoa ushirikiano kwa mtu aliyempa mimba, maana yake wewe sasa ndiye mhalifu. Wewe ndiye hutaki kumtendea haki mtoto wako, kwa hiyo lazima wewe ndiye tukukamate. Sasa na mimi kwa nafasi yangu ninaendelea kutoa tamko rasmi kwa wananchi wote wa Ileje, wahakikishe kwamba wanatoa malezi mema kwa watoto wao ili wajiepushe na mimba. Na kama ikitokea bahati mbaya watoto hao wamepata mimba, basi wewe mlezi, mzazi, hakikisha unalisaidia jeshi la polisi ili tuweze kumkamata huyo mtu ambaye amempa mimba mtoto na hatua za kisheria zifanyikiwe, ikiwemo kupelekwa mahakamani na kuhukumiwa. Kwa hiyo tujitahidi sana, wewe ndio uwe wa kwanza kuumizwa na hali ambayo mtoto wako atapata mimba. Sasa usipotoa ushirikiano ukamficha mhalifu, sisi tutakukamata wewe, na wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kuingia hatiani. Nimeeleweka? Na kwa bahati mbaya wilaya yetu ni sehemu ya wilaya ambayo watoto wa kike wanapata sana mimba. Japo kama serikali tumeshatengeneza utaratibu mzuri ikiwemo uanzishaji wa shule ya wasichana ya Ileje na ujenzi wa mabweni ili watoto hawa wapate fursa, lakini bado wimbi la vijana kuwapa mimba watoto wa kike bado linaendelea. Ninakemea kwa wanaume wote, vijana wote wa wilaya ya Ileje wahakikishe kwamba wanafunzi hawa wawaone kama ugonjwa wa ukoma, wawe sehemu ya walezi, wawe sehemu ya wazazi. Mtoto wa mwenzio ni mwanao, sio mkubwa mwenzako. Na hasa nyinyi vijana wa bodaboda mnapenda kupita maeneo ya shule ili kuweza kuwavutia hao watoto wa kike, na mwisho wa siku wanaishia kwenye mimba. Tunategemea sana kizazi cha watoto wa kike kije kushika nafasi mbalimbali na tutakapokuwa tumezeeka. Na hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwepo kwenye wilaya yetu juzi, amelikemea sana hilo na amelisisitiza kuhakikisha kwamba sote tunashirikiana hawa watoto wasije wakawa wanapata mimba. Kwa hiyo vijana wa kina baba, mtusaidie kuwalea hawa watoto na sio kuwapa mimba. Na kama ikitokea watoto bahati mbaya wamepata mimba, wazazi walezi tusaidie kuwapata wale walioharibia hawa watoto ili serikali iweze kuwashughulikia. Kwa hiyo nikijibu swali lako kwamba wewe kama mzazi ama mlezi, mtoto akipata mimba unaguswa wewe, ni kwa sababu hutaki kutoa ushirikiano. Ukitoa ushirikiano, manake wewe na serikali leno litakuwa moja, mtamtafuta mhalifu, atafikishwa mahakamani, afu atakula ile miaka yake. Kapeleke sioe. Nadhani nimeeleweka.